Mtu yoyote, kwa sababu Yawe ni mtakatifu. Anayetamka utakatifu anatakiwa awe mtakatifu. Yawe huyo, haleluya. Na huyo Mungu wetu sisi ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yaani Mungu aliyemchagua Ibrahimu, mtu mmoja alipomchagua mtu Ibrahimu akaamua kulianzisha taifa kupitia Ibrahimu. Hata sisi leo tuko huko Afrika, Tanzania, Dodoma, Kisasa, hapa tulipo ni product, ni matokeo ya agano ama mkataba ambao Mungu wa mbinguni Jehova aliingia na mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Tunaposema agano kwa kifupi tunasema mkataba. Hebu sema mkataba. Walioajiriwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Walioajiriwa, mimi pia nimewahi kufanya usaili, interview. Nimewahi kufanya usaili mahali fulani nikapata kazi. Nilipopata kazi, kwanza kwenye usaili waliniuliza, unafikiri tukulipe shilingi ngapi? Nikasema, niliposema tukanegotiate pale, baadaye tukakubaliana kwamba tutakulipa kiasi hiki. Kile kiasi ambacho tumekubaliana kulipa wakakiandika kwenye mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikasaini na mwajiri akasaini, lakini kukawa na vitu vingine pale mbali na mshahara, kitu gani utakipata kiko ndani ya mkataba. Kwa hiyo automatically unapofika mwisho wa mwezi, wala sihitaji kumkumbusha mwajiri, anajua tulishasainiana mkataba kwamba atanilipa mshahara kiasi gani, atanilipa housing allowance kiasi gani, atanilipa posho kiasi gani, wakati nikisafiri per diem itakuwa ni kiasi gani, wakati nikiwa na kazi maalum kiasi gani atanilipa. Iko ndani ya mkataba. Huo ndio mkataba. Sasa tunaposema agano, simple ni mkataba. Kuna mikataba miwili, kuna mkataba wa zamani na mkataba mpya. Yaani agano la zamani, agano la kale na agano jipya, mkataba mpya ambao tumeingia sisi, na huu mkataba huo ameutambulisha Kristo Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi malipo yetu, sisi privilege zetu zinatokana na mkataba tulioingia. Tumeingiaje mkataba? Tumeingia kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, ambaye ndio mjumbe wa agano jipya. Si watu wa Mungu kama mnanielewa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo uelewe vizuri, sisi hatupo hapa kwa sababu mtu fulani ameamua tuwepo. Tuko hapa ni Jehova ambaye anatusaidia, anayetufanya tuwepo. Tuko hapa kwa sababu Jehova ameamua tuwe hapa. Ndio maana hata ukiri wetu tunapotamka, tunaposema kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuzigeuza falme za dunia, tumemaanisha, hatudanganyi, yaani tunasema ukweli. Nikwambie kitu, Mungu wetu huyo ambaye namtambulisha leo, yeye huyo kuna wakoma wanne ambao wametengwa, wako msituni. Kuna saa wakiwa kule msituni wanamuita, wanasema Jehova, wanamuita Yawe, tuko hapa tunakufa na njaa. Yawe aliwasikia kule msituni. Alipowasikia akasema, wanangu, hamwezi mkafa na mnanitaja mimi Jehova, hamwezi mkaangamizwa na njaa, mnanitaja mimi Jehova. Nitashuka kwa mara ya kwanza, wakoma wanne, watu waliotengwa na jamii, wanapindua majeshi yenye vifaru, vifaru wakakimbia, wakaacha kambi, wakaacha bunduki zao, wakaondoka kwa sababu ya wakoma wanne. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu sisi. Huwa anaamua kukaa ndani yetu. Akishakaa ndani yetu, watu wale waliokuwa wanatutisha anawanyang'anya kule kutisha kwao, alafu kutishwa kule kunaingia ndani yetu. Hata kama tulikuwa tunadharauliwa, anatuvalisha heshima. Kama tulikuwa hatufai Anatuweka kufaa. Kama tulikuwa hatuoni vizuri, anaweka kuona. Kama tulikuwa hatupati, anatuvisha kupata. Kama tulikuwa mikosi mikosi, anatuvisha watu wa bahati nyingi na kibali, kwa sababu neema ya Mungu kimsingi ni bahati. Ni bahati, si tumefungwa kwenye bahati. Bahati imetuchagua, imetuchagua sisi. Na injili hii ninayekuhubiria katika mchana wa leo hii ni injili standard. Hebu sema injili standard. Hii injili ya hivi, hii injili ya hii inayopigwa ya aina hii, siwezi kuogopa COVID. Hebu sema COVID. Si mmesikia sikia kuna COVID tano. Kama maofisini unajua watu wanaogopana hata kusogeleana. Unajua hiyo eh? Haleluya. Sana nataka nikutambulishe Mungu wa, yaani sisi Mungu wetu ni Mungu wa aina gani? Sisi tupo kwa ajili ya kuzigeuza falme za dunia. Hebu sema nipo kwa ajili ya kuzigeuza falme za dunia. Kuna mahali fulani tulikuwa tunazungumza kwenye grupu la mtandao. Nimehisi watu hawanielewi elewi ninachozungumza pale. Ninahisi watu hawaelewi elewi. Watu fulani wakasema kwamba jamani, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Hali hii inayoendelea huko Marekani si na nini, ni hali mbaya. Na huko wenzetu katiba walishabadilisha. Kulikuwa na hoja ya ushoga, hoja ya ushoga, eti kuna waziri mmoja, si kama mmeona klipu ile, yaani mwanaume kabisa mbaba kama mimi hivi, sawa, si waziri kabla au mbunge kabla hajahutubia. Wenzetu wazungu huwa mke wake anasimama kwanza, alafu anamfagilia hapa, anamfagilia kiasi fulani. Sasa nikashangaa mbaba kama mimi amesimama akasema, oh, I want to welcome the man I love most, my husband. Yaani mimi hapa hivi nikwambie watu mtatoka mbio hapa, yaani muone kwanza, I want to welcome my husband, the man I love most. Wazungu wamefika hiyo point. Sasa kwenye group fulani kama imepostiwa hiyo, mtu mmoja akasema sisi Mungu pia tusaidie, katiba zinaweza kageuzwa na sisi tukalazimishwa kufanya hivyo. Hatuwezi kufanya hivyo vitu, hatuwezi kufanya hivyo vitu, hatuwezi kufanya hayo mambo, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo. Ngoja nikwambie aina ya Mungu wetu sisi. Chunguza maisha ya mitume, mitume wale 12 hawakuwa na maisha ya kispoti spoti kama sisi tunavyofanya. Walikuwa wa compromise na uovu, walikuwa wawezi wakafika wakatetemekea uovu, walikuwa wanaweza kumjibu yoyote, hata wewe mfalme aliweza kumjibu. Nasema pokea ujasiri wa kukataa mambo yasiyofaa, pokea ujasiri wa kumkiri Bwana. Nikwambie katika Ufunuo neno la Bwana linasema ya kwamba tutapata mateso, tutapata mateso siku 10. Ukiwa uwe tayari hata kufa, Bwana atakupa taji ya uzima, Bwana atakupa taji ya uzima. Nikwambie, hii saa ni ya kwetu. Bwana atainua wahubiri katika bara la Afrika. Bwana atainua wahubiri katika nchi ya Tanzania watakaofanyika dawa ya dunia. Na miongoni mwa wahubiri hao, shika hii, shika hii, na wale wanaorekodi rekodi, miongoni mwa watu watakaogeuza dunia, mimi ni miongoni, mimi ni miongoni, ni miongoni. Riko shakatara masekete. Nikwambie tena, kuna watu wanataja mambo ya hovyo, mambo ya hovyo, na kuambia ninawataja kwenye ulimwengu wa roho. Hawamjui Jehova, hawamjui Jehova Rafa aliyewapa hivyo viti. Vitaondoka, vitaondoka kwa jina la Yesu. Kama ni rais, tunakiondoa hicho kiti chake kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni waziri mkuu wa taifa lolote, tunakiondoa hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo. Yaani Waebrania ndo wanapigaga biti hivi hivi, ni wa hivi hivi Waebrania hivi hivi, waguse waone, waguse waone. Nikwambie, hii ni saa yetu. Mpinga Kristo amepotea njia, hii sio saa yake. COVID-19 inakwenda kugeuka kuwa fursa ya Injili.
Nikwambie, aliye wa rohoni atakuwa ananielewa anachosema. Unajua watu wanaiona corona, corona, sanitize, sanitize, hamna, kuna nyuma yake kuna kitu. Yaani mpinga Kristo anakuja, anaandaa mazingira, anaandaa mazingira. This is not his hour, huu sio wakati wake. Sharti injili ihubiriwe kila kona, sharti injili ihubiriwe kwenye falme za Kiarabu, sharti injili ihubiriwe kwa Wahindi. Mimi ni miongoni mwa watu, ni miongoni mwa, naandaa madesa, naandaa madesa, na sasa naandaa madesa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Sasa watu wanasema kachungaji yaka nako kanisa lake lenyewe hata alieleweke. Hawamjui Jehova. Hawamjui Jehova huyu ninamsema, hawamjui yeye. Hutia nguvu wakoma, huwatia nguvu wakoma, wanapindua majeshi. Nasema tunapindua majeshi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nikwambie tu kwa taarifa yako, I can see a mega church in Tanzania. Naliona kanisa kubwa Tanzania, naliona kanisa kubwa Dodoma, naliona kanisa kubwa litakaosababisha mapinduzi yasiyo ya kawaida. Ndio. Hatuwezi kujificha chini ya meza na Mungu wetu ni Jehova. Hatuwezi kamwe. Mimi hata wakijificha watu wote, hata wakijificha maaskofu, nitatokea katikati hapa hadharani, nitamtambulisha Jehova. Nasema nguvu ya kumtambulisha Jehova ikujie juu yako, ikujie juu yako, ikujie juu yako. Sasa chekeche linapita, chekeche linapita. Walio na imani ya kweli ndio watakaosimama. Chekeche linapita. Sema mimi sitachekechwa. Mimi sitachekechwa. Nitasimama. Kwa hiyo uelewe mtu wa Mungu, usiishiishi tu kama kuku, kama kuku vile ambaye anafunguliwa asubuhi, anaenda kula anarudi, hajui kesho. Siku nyingine nikasema kwamba nimeiona kesho. Haleluya. Haleluya. Wengine sasa nimeiona kesho, sasa jamaa kanajidai jidai, sio anajidai ni Jehova. Hebu sema Jehova. Sema Jehova. Hata ile, huu ni mwaka wa kufunguliwa macho ya rohoni. Macho ya rohoni yakifunguka tunaona kesho. Ndio. Na COVID haitachukua hata mtu mmoja wa kanisa hili. Tushaipiga stop. COVID haitachukua hata ndugu mmoja waliomaanisha katika Kristo Yesu, whether is saved or not, awe ameokoka au hajaokoka, tunasema stop kwa jina la Yesu Kristo. Awe mzee, maana nasema wazee bwana, watu wenye umri sijui na nini, wanene wanene, wakiwa exposed kwenye COVID wanaondoka, sisi hawaondoki. Haleluya. COVID ni shimo lililochimbwa. Hebu sema shimo lililochimbwa. COVID ni shimo lililochimbwa. Sasa katika kanuni ya kiroho, katika kanuni ya kiroho ni siku ya uovu. Kama nilihubiri kwenye shule ya Jumapili siku moja, ni siku ya uovu. Siku ya uovu imeandaliwa. Kuna watu wamejifungia, tena ni G8 countries. Ni G8 countries wana kimpango chao fulani, wanafikiri kimpango chao watafanikiwa. Ijumaa nikasema duniani hapa kuna watu wa aina tatu. Kundi la kwanza ambalo ni kundi la watu wengi sana, lakini sio wa madhabahu hii, ni washangaaji. Washangaa, yani wao wanashangaa, akiona hii stendi anashangaa, basi anaishia kushangaa. Akiona hiki kiti anashangaa, basi akitoka pale nje anashangaa. Hata hapa akiangalia taa zinawakawaka anashangaa, anaishia tu kushangaa, hawezi kureason chochote. Yaani yeye kushangaa, akienda Sabasaba akiona zile daladala anashangaa, akiona usiku nyota zile anashangaa, hawezi kureason chochote. Washangaaji nimesema hapa hawapo. Amen. Na hata kama wapo nawageuza kwa damu ya Yesu Kristo, waende kwenye ile kundi ambalo nitakwambia. Kundi la pili ni la watu ambao, kwa mfano mimi hapa nahubiri hapa, tayari wameshaelewa. Yaani wameshaelewa, mchungaji anasema hivi na hivi, kitachomfanya aseme hivi, hizi ni nyakati za mwisho, Yesu anarudi.
Amen. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa matayarisho. Watu wanaomuelewa Mungu wanatakiwa wakae maisha ya imani na kumtegemea Mungu. Mimi nitamtegemea Mungu. Ni watu wa aina hiyo. Hao ni wengi wengi kidogo kutoka kwenye ile kundi kubwa, wanaofuata wako hapo. Lakini kundi la watu wachache, wachache sana ambao na mimi nimo. Na mimi kwa sababu ni mchungaji wenu nimo kwenye hilo kundi, na nyinyi implied automatically mpo kwenye hilo kundi. Kundi la watu wanaosababisha vitu vitokee duniani. Amen. Hebu sema mimi ni msababishaji wa vitu kutokea duniani. Yaani nikwambie, kuna watu ambao akiiona hii stand haioni matumizi yake, haioni sababu yake ya kutengeneza, anaiona akili aliyetengeneza. Alikuwa anawaza nini? Amen. Amen. Haleluya. Sasa kwa sababu sisi tumeiona kesho, tumeshajua hawa G8 countries wamekaa na wanajifanya kuna tatizo duniani ili watuchanje. Yaani watuchanje, waondoe ile spirit ya kumpenda Mungu Jehova, upandikiziwe kitu kingine. Nasema watapandikiziwa wao wenyewe, sisi tutawageuka. Tena kuna wazungu wengine wanampenda Mungu, watawageuka, watakataa. Watakataa kabisa. Kule kule watakataa. Sasa hivi kuna kiinchi fulani eti kimetutenga. Hivi Uingereza ni Mungu? Ni Mungu wao? Nasema waziri mkuu wa Uingereza, ninakuambia kwa jina la Yesu Kristo, wewe sio Mungu. Yuko aliyekuweka kwenye hicho kiti, na ukikitumia vibaya Bwana atakuondoa. Tanzania ni mpango wa Mungu. Anaipiga Tanzania, Bwana wa majeshi Jehova atamshughulikia. Nawaambia, yashikeni haya ninayowaambia. Haya ni maneno ya unabii. Ni wahubiri wachache wanaweza kujitokeza na kukemea mataifa. Yaani sasa mtu anaweza kusema hasikiki. Huyu jamaa anasikia. Nikwambie, naongea na yule mtawala, ile roho yake, kwa sababu anayeongea ametoka mbinguni, ile roho yake inasikia. Nikwambie, inasikia. Kiti chake asipojirekebisha, kiti chake tunachukua. Hebu sema tunachukua. Hey. Yaani hapo nikifika kwenye hiyo point, huwa nasema walokole ni unstoppable. Amen. Yaani ninapotembea hivi si kafikiri natembea mimi, Mungu anatembea hapa. Eti mimi nafanya kazi afu ni COVID niondoe? Wapi? Inaanzia wapi? Eh? Haleluya. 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 Nikwambie, chagua kumcha Mungu, chagua kuiogopa dhambi, usiogope COVID. Amen. Haleluya. Kwa hiyo sasa mjue Mungu wetu sisi, umjue. Kuna mambo Bwana atayafanya, kuna mambo Bwana atayafanya, atayafanya kupitia madhabahu hii, atayafanya. Nawaambieni, nasema wale wenye kumbukumbu kumbuka, wale wanaweza kuandika, andika, andika kumbukumbu. Sisi tutakuwa sababu ya ukombozi wa taifa hili la Tanzania. Sisi tutakuwa sababu ya ukombozi wa bara la Afrika. Sisi tutakuwa sababu ya ukombozi wa dunia nzima kwa ujumla. Jumapili moja nikakwambia, nikasema mimi ndoto yangu nilikuwa natamani kuwa daktari. Nilikuwa natamani mpaka niko chuo kikuu eti, yani na siamini kwamba siwezi kuwa daktari, siamini. Nikasoma ile form 5 na 6, nikasoma somo ya art. Kumbe Mungu alikuwa anataka nisome history. History, nisome history. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanababaika, wanasema yani sisi wa Afrika sijui tumekosea wapi, sijui tunafeli wapi. Kuna Kiswahili cha mtaani kinasema sijui tunafeli wapi. Sisi na wazungu wako mbele kwa kila kitu. Yani hata vitu nilivyoshika hapa ni vya wazungu. Sasa sisi tunaonekana kama Ni watu ambao shule zilitoka kwao, sisi tunaonekana kama wajinga wajinga hivi, tumelaaniwa. Mtu mmoja akawa anasema, nikamwambia hamna, nyamaza wewe hujui. Kumbe Bwana alikuwa ananifundisha historia ili nijue watu wakoje na dunia ikoje, mambo yakoje tangu hapo zamani. Nikwambie toka mpaka karne ya 15 maendeleo ya Afrika na Ulaya yalikuwa sawa sawa, isipokuwa ilipofika karne ya 16 wale jamaa walianza kututendea vibaya, wakatenda vibaya. Kulikuwa na watu majinius ambao walikuwa wanaweza kufanya vitu. Nikwambie ile roho bado inafuatilia mpaka sasa. Bwana mdogo akigundua ndege akairusha kidogo, watu wakigundua, yani wenzetu weusi, hata wanajeshi au watu wa vyombo vya ulinzi sasa hapa hapa wakiona amerusha ndege imeruka imeenda au amegundua redio, unashikwa ndani. Sababu hiyo teknolojia itakuwa itoki kwa wazungu tu. Umeona eh? Walituzuru mpaka karne ya 19, ya 15 tulikuwa sawa. Sasa hicho huwa anasema mimi ni kifungo cha uovu. Kifungo cha uovu kiwe kilifungwa karne ya 15, kiwe kilifungwa na kizazi cha ngapi. Sisi karne ya 21 tumekuja kufungua hivyo vifungo vya uovu. Nikwambia wazungu wanaonekana wako mbele yetu, sisi tunageuza ile hali ili watutumikie sisi tena. Hiyo teknolojia itageuka, itatutumikia sisi tena. Ngoja nikwambie kitu, mimi nilikuwa nawaza nafikiri sisi wa Afrika atakuja kuamulia tu Yesu akirudi. Hakuna, kabla Yesu hajarudi lazima kieleweke, lazima tujigeuze kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita akili za kuipindua dunia Tanzania, ninaita wanasayansi wenye akili zisizo za kawaida, ninaita watu wagunduzi wenye akili za ajabu, ziwashinde hata wazungu, ziwashinde kila eneo. Watu waliokaa wanajifungia kwenye maabara wanabuni vitu visivyofaa, watokee watu wenye jeuri, watokane watu wenye jeuri, wenye akili. Wengine ni watoto wetu tumewazaa tayari, naweka roho ya maarifa ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Wengine bado hawajazaliwa, wapo kwenye matumbo yetu. Nasema watoto hao waje, watakaopindua ulimwengu, watakaopindua dunia, kwa sababu tuna akili. Yaani Zaburi anasema tuna akili. Nani amenitia moyo sana? Nani? Alikuja ananiambia kwamba mchungaji, yani umebadilishiwa kozi na tumeshasoma si miezi miwili tayari tuko kwenye test 1. Sina mimi naanza kurudi kule, wenzetu wenzangu waishafanya. Nilipomwangalia kwa sababu naelewa maisha ya chuo, nilipomcheki nikaona kama ana hofu. Nilipomcheki na mimi kwa sababu mazingira ya chuo nayajua, nikaanza kuogopa ogopa kwamba itakuwaje, lakini Bwana akanipa neno moja, akasema kwamba tuna akili kuliko wakufunzi wetu, tuna akili kuliko wakufunzi wetu. Nikwambia sisi tuna akili, kuna akili kuliko mtu mwingine yoyote. Wakina Petro, wakina Yohana walionekana ni watu ambao wana akili za kawaida kawaida, hawajawahi kwenda hata shule. Nikwambie, walipompata Yesu walitenda mambo ya ajabu yakawachanganya maprofesa. Nikwambie, hii injili inaisema mashoga hawawezi kuelewa. Hii injili inayosema wazungu walioharibika mioyo hawawezi wakanielewa. Lakini nikwambie kitu, naongea na watu ambao wanamcha Mungu. Angalia jamii ya wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Aliyekufa kifo cha kawaida ni mmoja tu, Yohana ndiye alikufa uzee. Wengine wote walisulubiwa mpaka mwisho, wengine wakaangikwa msalabani kama Kristo Yesu, wengine wakachinjwa. Wakina Isaya kwenye Agano la Kale wakachanwa na msumeno kwa sababu wanamtaja Bwana. Sasa sisi leo tumwache Bwana. Tumwache Bwana kwa sababu gani? Isaya atatuelewa. Danieli kwenye tundu la simba akasema kwamba mimi sianguki kwenye hizo sanamu, sianguki. Sasa hivi kweli sisi tutaeleweka? Danieli atatuelewa? Meshaki, Shadraka na Abednego atakuelewa? Hivi wewe ndio ungekuwa mtetezi wa imani wa miaka hiyo, si ungetuuza wewe? Ungetuuza. Lakini ashukuriwe Bwana, amejisazia majembe. Miongoni mwa majembe hayo ni wewe, miongoni mwa majembe hayo ni mimi. Haya majembe yanalima kiangazi, yanalima kwenye kokoto, yanalima wakati wa baridi, yanalima wakati wa joto. Kwa jina la Yesu Kristo, nikwambie hii injili inayokuambia Saa yoyote nasema kupinduka, shetani utapinduka, hakuna mjadala, kwa sababu sisi tumeletwa duniani kwa kazi maalum. Hatutaondoka mpaka tuitimize hiyo kazi. Alafu kuna mambo ya kusema Freemason, Freemason, kila kitu kizuri Freemason, Freemason. Yani Freemason amekabidhiwa nyumba nzuri, amekabidhiwa magari mazuri, amekabidhiwa kila kitu Freemason, Freemason. Aliwahi kuumba Freemason chochote? Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu kama hicho. Sisi watu wa Bwana, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na sisi ndio makastodia, sisi ndio tumeaminiwa tushike hivyo vitu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kushika nje ikupate kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kuinuliwa nje ikupate kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu Jehova ninayemtambulisha kwako mchana wa leo. Sasa nisome angalau mstari mmoja au miwili. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 25 na Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 25, 11 mstari wa 20, mistari miwili tu itoshe. Itoshe. Mtu mmoja au nisome mwenyewe. Hii mistari ya ajabu sana. Hii mistari Mungu alinipa siku ya Ijumaa, nikashangaa, nikaogopa. Alikuwa anazungumza tu na mimi personally. Sasa akizungumza na mimi personally, kwa vyovyote vile anazungumza na wewe. Hebu sema Bwana anazungumza na mimi. Sema Bwana anasema na mimi. Nami niko tayari kusikia. Amen. Ngoja tusome Kumbukumbu la Torati sura ile ya 2 mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali. Mungu wetu huyo. Amen. Anaingia agano sasa, anasema hivi leo, hivi leo ataanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema maneno haya. Hivi leo tarehe 31 Mungu wa mbinguni ataanza. Mbona mnatamka kama mnasinzia sinzia, mmechoka hivi? Tunaanza tena. Hebu simama juu afu tamke maneno haya. Maneno haya ni uhai. Hebu sema maneno haya ni uhai. Maneno haya ni uhai. Hebu tamka maneno haya. Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho na kuhofiwa kwako juu ya watu wote walio chini ya mbingu kila mahali. Watakaosikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Huyo ndio Mungu wetu sisi.
Amina.
Ukiwa umesimama hivyo hivyo, twende sura ile ya 11 mstari wa 25. Maana tunaenda kumaliza hivyo. 11:25. Neno la Bwana linasema hivi, twende pamoja. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Je, Marekani yumo kwenye hilo kundi? Anaweza kusimama mbele yetu? Uingereza, China, mataifa yale 8 yenye nguvu duniani yanaweza kusimama mbele yetu? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna. Hii injili nayohubiri ya kiwango cha kimataifa. Yaani naongea na watu fulani waharibifu wa duniani hapa. Naongea nao wananisikia kwenye ulimwengu wa roho. Wananisikia sana. Usikafikiria hawasikii kwa sababu mchungaji hapa hatuoni hata waandishi wa habari, labda wangekuwepo CNN hapa, wangekuwepo labda Al Jazeera, hao nao wataja wangesikia. Nikwambie wanasikia. Kwa Kwa sababu wako kwenye ulimwengu wa roho na haya maneno nayosema ni roho, wanasikia. Amen. Twende. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Sasa sisi tumekanyaga Tanzania. Tumekanyaga Tanzania, tena tumekanyaga Dodoma, makao makuu ya nchi na serikali. Tumeikanyaga Tanzania nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utisho, lazima tuheshimiane na watu wa jirani zetu, watu wa nchi za jirani lazima tuheshimiane, watu wa bara la Afrika lazima tuheshimiane, watu wa mataifa mengine, mabara mengine wanaofikiri kwamba wana akili kuliko sisi, lazima tuheshimiane, kwa sababu sisi tuna Mungu na huyo Mungu anaitwa Jehova. Wao wanaweza kuwa na mamiungu mamiungu, sisi Mungu wetu anaitwa Jehova. Tabia yake huwa anawafanya wale watu wanaomwamini watishe na kuogofya, au anafanya wale watu wanaomwamini au awatetee na awe juu yao katika kila eneo. Nasema ya kwamba popote unapopita miguu yako, miguu yake au ni Bwana anatembea. Popote utakaposhika, kama ni ofisini utashikana na watu mikono, hata kama umepata COVID, nasema ya kwamba kwako ikishikamana na wewe imeshakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama inawadhuru wengine, wewe hautadhurika, utakuwa salama, kwa sababu nikwambie kitu, hata kama utakuwa kwenye mazingira ya hatari namna gani, nikwambie simama pamoja na Bwana. Hii ni saa ya watu wenye imani wanaomtumaini Bwana. Nikwambie sasa, kanuni ya sasa, huhitaji kucheza, huhitaji kucheza. Kama ni saa ya ibada, nenda ibadani. Saa ya kusoma neno, soma neno. Saa ya maombi, omba. Saa ya kukusanyika, kusanyika. Mungu wetu wa Waebrania amesema wala msiache kukusanyika. Kwa hiyo unapokuja unamtii Mungu wa Waebrania, mwenye tabia ya kuwatambulisha watu, mwenye tabia ya kuwabariki watu, mwenye tabia ya kufanya maajabu, mwenye tabia ya kuwatoa watu chini na kuwapandisha juu, mwenye tabia ya kutoa mfungwa gerezani na kumuingiza ikulu kuwa waziri mkuu. Riko shakata. Huyo ndio Mungu wetu tunayemwamini. Naona kupandishwa kwa maisha yako, naona utetezi wa Mungu kwenye maisha yako, naona utisho unakufuatilia. Hata kuna watu wengine wamenyang'anywa hatima zao. Nasema shetani, rudisha hatima za watu wa mahali hapa, watakuwa vile vile walivyokuwa. Nasema ya kwamba naona kuna watu walidhulumiwa miaka yao, wamedhulumiwa siku zao za kuishi, wamedhulumiwa afya zao. Nasema achia afya zao, afya zao ziwarudie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameharibiwa fahamu zao, akili zao hawawazi vizuri kwenye ule ukoo, wameharibiwa, wameonekana ni watu ambao hawana akili nzuri. Nasema una akili nzuri kwa sababu namkiri Jehova. Pokea ufahamu usio wa kawaida, pokea uwezo usio wa kawaida, pokea nguvu isiyo ya kawaida, pokea ushindi usio wa kawaida. Na wewe hutakuwa mtu wa kawaida, utatisha popote utakapopita. Watu watashangaa, wanasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nikwambie wewe, nisikilize tu, wewe nisikilize, na kitu ninachokuambia fanya kwa ajili ya Bwana, fanya kwa sababu amekusudia apindue, ageuze, alete injili standard, standard kwenye taifa letu la Tanzania, standard kwenye bara la Afrika, standard kwenye dunia nzima. Nikwambie sauti hii inasikika, inasikika duniani kote, inasikika. Kuna saa tu itafika, sauti hii itasikika kwa uwazi zaidi. Kama ni vyombo vya habari vitakuja, kama ni vyombo vya vyote vile vitakuja, kama ni kitu chochote kitakuja. Hii ni saa, ni saa ya Bwana kuweka msingi. Hivyo ndivyo tulivyo, hivyo ndivyo tulivyo, na ndivyo Bwana atakavyotutambulisha. Bwana akutambulishe, Bwana akutambulishe, Bwana akuzidishe, Bwana akuongeze, Bwana akutetee, akuponye na hofu za usiku, akuponye na kila namna. Yaani sasa hivi duniani ni mahali panaonekana pa hatari hatari, sio pa kuishi. Hakuna kitu kama hicho. Si Bwana aliumba hii dunia akatuweka sisi tutawale. Tunanyang'anya utawala wa shetani, tunaurudisha kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, saa yako ya kutawala sio hii. Hii ni saa yetu, ni saa ya kanisa, ni saa ya kanisa kupindua pindua kila kitu. Meza za kichawi ninazipindua kwa damu ya mwana kondoo. Meza za Chawi na geuza kwa damu ya Yesu Kristo. Meza za madhabahu zimejificha kwenye teknolojia na walipua kwa damu ya Yesu Kristo. Hamko na nafasi. Kanisa la Bwana bado lipo. Hii ni saa yetu ya kutenda kazi. Nifuatishe maombi haya. Sema, Mungu wa mbinguni, kumbe wewe ndivyo ulivyo. Wewe huangalii mazingira, wewe huangalii historia, huangalii chochote, ila huangalia mtu anayekuamini na kutegemea. Baba wa mbinguni, hata wewe mdhaifu kiasi gani, wewe humtia nguvu na kuwaaibisha wenye nguvu. Baba wa mbinguni, asante kwa kumeniinua katika wakati huu. Huu ni wakati wangu, huu ni wakati wangu kudhihirisha Mungu aliye hai. Vitabu vingekuwa vinaandikwa, historia na iandikwe kwamba kuna watu fulani waliokuwa hawajulikani pale Dodoma wakafanyika kuwa sababu ya kuipindua dunia. Nitapindua dunia, nitapindua mabara, nitapindua kila kabila likutii Kristo katika jina la Yesu. Ijapo mauti inapita pita, leo sio mara ya kwanza, tangu zamani mauti ilipita. Tena mpitishaji wa mauti ni wewe mwenyewe Mungu. Wakati unawatia adabu wa Misri, ulitoa masharti kwamba Waebrania watapakaza damu kwenye miimo ya milango. Baba Mtakatifu, damu ya Yesu ilishamwagika wakati malaika wa mauti anapita mtaani, anapita kwenye taifa la Tanzania, anapita kwenye bara la Afrika, anapita duniani, sisi tutakuwa salama. Tunawaokoa na wengine wale wanaotuzunguka, maana kama sisi tutaishi, ndugu zetu wakafa, tutalia, tutaomboleza, na kwa sababu wanatuhusu, kwa hiyo na sisi tumekula hasara. Malaika wa mauti tunakuzuia, huna nafasi ya kutenda chochote katika maisha yetu. Sisi tuko salama na sisi ni majasiri, ni majasiri kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Hebu nenda mbele za Bwana kwa maneno yako kwa dakika mbili. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Umetupa nafasi, umetupa neema ya kusema habari hizi, ya kusema mambo haya makubwa, ya kusema mambo haya ya ajabu, ya kusema Bwana injili hii. E Mungu, nimekutambulisha Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, nimekutambulisha kwa watoto wako hawa, nimekutambulisha Bwana kazi yako kujidhihirisha. Naomba ujidhihirishe kwao katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina yote. Baba Mtakatifu, tunaliombea taifa la Tanzania, tunaliombea taifa la Tanzania, taifa la Tanzania na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamwombea kwa jina la Yesu. Nimemsikia kwa masikio yangu mwenyewe, nimemsikia rais akisema ya kwamba sisi tunamtegemea Mungu, tunamtegemea Mungu, tutamwomba Bwana ataliondoa janga. Naomba Bwana Mtakatifu, hata kama rais wetu aweza kuwa na dhambi, anaweza kuwa na makosa, anaweza kuwa ni mwovu, Baba Mtakatifu Mungu, naomba sikiliza, sikia kauli hii tu, sikia ukiri wake huu tu. Anasema ya kwamba sisi tuna Mungu. Ni rais gani? Ni rais gani kama rais wetu aliyesema mambo kama haya? Amesema Kondoo, tunavisitisha kwa damu ya mwana kondoo. Anayeondoka awe ni yule aliyetimiza kusudi, ambaye muda wake umekwisha, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, tunakushukuru na tukubariki katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna mtu anasikia udhaifu, unasikia udhaifu, weka mkono wako kifuani. Unasikia udhaifu wowote, unasikia udhaifu wowote, nasema huyu Mungu Jehova, Mungu Jehova ni Mungu wa ajabu sana. Weka mikono yako miwili kifuani. Raba shaka tarama, raba shaka papa seketa, riko papa sheketa rama, raba shaka papa seketeremo, raba sika papa shaka tarama, raba shaka papa sheketeremo, raba sika papa shakata. Na achilia afya juu yako, pokea kwa damu ya mwana kondoo, pokea kwa damu ya mwana kondoo. Na achilia uzima juu yako kwa damu ya mwana kondoo, na achilia uwezesho kwa damu ya mwana kondoo. Mungu tuliyekutangaza, Mungu uliyekusema katika mchana wa leo, ni Mungu unayeponya. Unasema mimi nakuponya, nakuponya na magonjwa yote, nakuponya na magonjwa yote. Nasema naachilia uhai, hata anayesikia mafua, nasema wewe mafua ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hata anasikia kichwa kinauma, nasema wewe kichwa nyamaza, una indicate kwamba kuna tatizo katika mwili. Nasema virus wowote waliopo kwenye mwili au bakteria waliopo kwenye mwili, nyinyi hamkuumbwa muishi kwenye miili ya watu, mliumbwa muishi mahali fulani fulani, mliumbwa muishi kwenye miti, mliumbwa muishi kwenye wanyama. Nasema ondokeni kwa damu ya Yesu Kristo, na wateketeza, na wateketeza, na wateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia uhai, na achilia afya, na achilia uzima kwa damu ya mwana kondoo. Kila mwenye pumzi aseme amen.